Naam, hebu tuendelee hapo uliposema kwamba dada yako alipofika pale hospitalini. Na alifika fikaje na alijuaje kama yuko hospitali pale Sinza?
Kwa sababu alikuwa anajua nilipoandikiwa. Maana ukiendaga kliniki, kipindi unaanza kliniki wanakuandikia sehemu utakapojifungulia, ukaona kuna pajua, unajua siku ukishikwa tu unajua naenda wapi. Kwa hiyo alikuwa anapajua, na nilipofika kule ndani, labda kitu ambacho namshukuru Mungu, walinidai labda hela, waliniambia inabidi utoe 30,000. Nikamwambia mimi sina hata 100, walinielewa.
30,000 ilikuwa ya nini?
Waliniambia kuna vifaa ambavyo havipo, inabidi viongezewe.
Ndio.
Ehe, kwa kuja kutoa kule inabidi wanunue. Nikamwambia mimi sina hata hela, labda nyinyi mtaamua kunisaidia kama nyinyi, ila kwa hapa sina hela.
Sawa sawa. Naam, dada alivyokuja?
Alivyofika pale akauliza sijui kuna mtu fulani yuko hapa na hapa, ndo akaja wakaniita kule. Walivyoniita walituma mlinzi, ndo alikuja kuniita. Alivyoniita nikateremka chini nikamkuta.
Na mtu ambaye labda alikuwa anakupa msaada kabla dada yako kufika, hali ilikuwaje kwanza kuhusiana na wewe?
Ni mlinzi ndo alinisaidia kwa sababu alininunulia chakula.
Mlinzi yule ulionana naye wapi wakati ulikuwa uko leba?
Mlinzi ndo anafikisha taarifa. Ehe, anakuja kule juu kwa sababu mimi alivyokuja wanakuja pale wanaulizia madokta, una chakula au una ndugu yako, kwa sababu kule juu huruhusiwi kuingia na simu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niliwaambia, niliwadanganya. Niseme kama niliwadanganya. Nikamwambia kuna mtu naenda kuwasiliana nao kwa sababu namba nimeziacha kwa mlinzi na simu. Nilipoteremka nikakaa nafikiria, ndo mlinzi akaja akaniuliza unawaza nini? Nikamwambia hapa nilipo sina hata hela ya kula na nimejifungua, njaa inaniuma. Alininunulia kontena la mtori, akanipandishia kule juu akaniletea. Niseme huyo ndo alikuwa kama msaada wangu.
Sawa sawa. Na ulibahatika kujifungua mtoto, hebu tuambie kuhusiana na details za mtoto sasa, ulivyojifungua mtoto wa jinsia gani, afya ilikuwaje, kilo na vitu vingine.
Mimi nilijifungua mtoto alikuwa na kilo 3 na gramu 7 na alikuwa wa kike. Kilo ni za kawaida. Maana nakwambia zikishuka sana ndo anakuwa kama kilo 2 inakuwa tatizo.
Kwa hiyo ulijifungua mtoto alikuwa na afya njema tu.
Ehe.
Sawa sawa. Hongera.
Asante.
Na turudi sasa kwa dada pale. Dada alivyokuja alilipokeaje ili swala? Labda alifurahi, alikupongeza, alikusema, alionyesha kwamba hakuwa na furaha kuhusiana na wewe kujifungua? Yaani hali yake ilikuwaje baada ya kuona kwamba uko leba na umejifungua mtoto wa kike?
Kwa hapo hapo huwezi ukamfika kwa haraka haraka kumwambia mtu mimi sijapenda. Labda utafurahi, aidha utafurahi kisura, lakini aidha kwenye moyo hujapenda. Kwa hiyo mtu huwezi ukamjua. Kwa mimi nilivyoona pale kwa kawaida tu alifurahi. Nilivyotoka kule nikakaa wiki moja, siku 4, akasafiri akaenda mkoa. Nikabaki peke yangu.
Baada ya kurudi nyumbani sasa na mtoto.
Ehe, nikabaki.
Alikuuliza labda mtoto wa nani huyu na nini na vitu vingine kama hivyo?
Aliniuliza kipindi chenye nilivyokuwa na mimba, ila sikumjua kwa sababu huyo mtu nilikuwa simjui.
Kwa hiyo ina maana kwamba huyu mtu tokea alivyokufanyia hiki kitendo ni kwamba hukuwahi kuonana naye tena? Huja yani
Sijaonana naye.
Sawa sawa. Na kwa upande wa dada umesema kwamba ulivyorudi nyumbani na mtoto akakaa siku 4, yeye akasafiri.
Alienda mkoani. Mimi nikakaa pale.
Nikakaa pale, nilivyokaa sawa, inibidi niendelee tena ile kazi ile ile kwa sababu sina tena pa kujitetea. Sina kazi, sina nini, inabidi mtoto avae, afuliwe. Hivyo nikaendelea,
Na kazi ya udobi sasa.
nikawa nafanya nafanya nafanya, napata riziki. Alivyofikisha mtoto alivyofikisha umri wa mwaka mmoja na nusu, nikatafuta kazi. Kazi yenyewe ilikuwa ya mama ntilie, ila ile hela kalikuwa karefu, kwa sababu kwa siku nilikuwa nalipwa kule nilikuwa 3,000. Sasa pale nikawa nalipwa 4,000. Nikacheza mchezo wangu kila siku 2,000 na balance, 2,000 ya kula, 2,000 ya mchezo.
Na ni mwaka gani huo?
Mwaka huu
Mwaka huu, yani maana yake mwaka 2025.
nilianza kazi mwezi wa tarehe 2, kwa sababu tarehe 1 ilikuwa sikukuu. Tarehe 2 inakucha hivi naanza kazi.
Kwa hiyo yani sasa hapo ulikuwa umeshakaa baada ya kurudi nyumbani na mtoto, ulikaa nyumbani na mtoto kwa muda gani bila kufanya kazi?
Nilikaa mwaka mmoja na nusu. Kwa sababu nilijifungua mwaka 2023 mwezi wa 6. Akawa maana mwaka 2024 ndo kafikisha mwaka. 25, kabla hatujafika huko mwezi wa 12 ndo kafikisha mwaka na nusu nikamwachisha. Kwa hiyo tarehe 1 inaingia mwaka huu ndo naanza kazi.
Ndio.
Ilivyofika mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili nikaachana na kazi, inabidi nianze kwanza kumlea mwanangu. Nikaanza kumlea mwanangu mwezi wa pili, nikawa nauza biashara ya uji, hivyo najishughulisha na uji na uji. Sasa kitu ambacho kilikuja kunifanya tena ikanirudisha nyuma ni dada aliponifukuza akaniambia inabidi nimtafute baba wa mtoto na simjui. Kitu ambacho kilikuja kunisaidia.
Adelina, ngoja kwanza. Umesema kwamba baba dada kwanza alisafiri. Unakumbuka ulipoishia? Alisafiri, mlikaa siku 4 akasafiri. Wewe ulikuwa unaishije? Una kazi, una mtoto, ananyonya.
Mimi niseme kama kuna mama alikuwa ananishauri. Ile kazi ile ilikuwa niliyokuwa nafanya, niseme ndo nilikuwa najiwekea akiba.
Kazi ile ya kufua. Kwa hiyo ulikuwa una akiba tayari ndani.
Ya kufua. Nilikuwa na akiba.
Sawa sawa.
Nilikuwa na akiba, dada alivyoondoka akaenda kule mkoa, alimaliza miezi 2. Akarudi, alivyorudi hapo alichokuwa anakula yeye na mimi ndo nilichokuwa nakula. Hivyo nikaishi na ile kazi yangu ya udobi ikaendelea. Ina maana asipoacha nilikuwa napata chakula. Alivyoniambia inabidi uondoke. Hapo ndo niliogopa. Sina pa kukaa na mtoto, sijui nitaanzia wapi. Nikamrudia yule mama ambaye nilikuwa namfanyia kazi, yule wa kwanza.
Ambapo ulipopata matatizo.
Nilipopata matatizo, wewe ndo msaada wangu wa kwanza. Nikaanza kumkumbusha kumbusha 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 kwa sababu tulikuwa tunapeleka chakula sehemu tofauti tofauti. Nikamwambia unakumbuka kuna siku nilikwambia, labda alichokumbuka kwamba nilikaa wiki 2 na kichwa kilikuwa kinaniuma, nilitoka kazini kichwa kikawa kinaniuma, nikamuuliza unaikumbuka hiyo siku? Yule mama akaniambia ndio naikumbuka. Sasa nikamwambia wewe ndo msaada wangu, sina tena msaada. Akasema sasa nikusaidie nini? Nikamwambia naomba unitafutie ile namba ambayo nilienda kule nikatoka na kwambia kichwa kinaniuma. Unakumbuka ile siku nilikuwa nimepeleka oda ya nani? Yule mama alikuwa hajasahau, akasema ndio. Hiyo namba unaikumbuka? Akaniambia ndio. Bwana, ninachomshukuru Mungu, yule mkaka alikuwa hajabadilisha namba. Namba ilikuwa ile ile, alipompigia akapatikana. Kupatikana kwa sababu yule mbaba alikuwa Mchaga. Alivyopatikana nikamwelezea 1 2 3, na ile siku bwana ulivyoniacha nilikuwa na ujauzito.
Hesabu zile tarehe akakadiria mtoto sasa hivi ana umri gani, ule ule. Inabidi tukutane hapo, inaelekea mtoto anakaribia miaka 2. Tukakutana, inabidi hapo tufanye mpango. Mimi nilivyokutana naye, sikusema kitu kingine wala nini. Inabidi unisaidie huyu mtoto tunamleaje. Na unaponiona kwa sasa sina pa kuishi. Nisaidie huyu mtoto, mimi pa kwenda nitatafuta tu. Yule akaniambia mimi sasa hivi na mwanamke. Na mwanamke nimefunga naye ndoa. Sijui tunafanyaje. Nikamwambia mimi inabidi unisaidie. Na wewe ndo msaada wangu. Kwa sababu na wewe mtoto ni wa kwako. Akampigia dada yake. Dada yake alivyompigia simu, anafundisha zile shule za watoto kule Mbezi. Alivyompigia simu dada yake hakukataa, akauliza mtoto ni wa umri gani? Kataja, akaja akamuona. Basi wakakubali. Mtoto alikuwa anamfanana kabisa, kwa hiyo alikuwa hana jinsi ya kubisha kwamba mtoto sio wa kwangu. Alikuwa anamfanana kabisa. Shangazi yake akamkubali huyo mtoto, dada yake ndo ambaye ni dada yake, akamchukua akawa anaenda naye shule. Kwa hivyo huwa naendaga kumuona saa nyingine ikiwa sina kazi namfuata mwanangu nakaa naye, namaliza namrudisha kwa sababu sijafika ule uwezo wa kukaa naye yule mtoto. Kusema mtoto atakula, atalala vizuri, bado sijafika hayo maisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba mtoto anakaa kwa shangazi yake.
Ehe.
Na vipi kuhusiana na mawasiliano kati yako wewe na baba wa mtoto, yako vipi?
Kiukweli mimi niseme ukweli, hata ukiangalia kwenye simu yangu namba yake sina. Niseme ukweli. Kwa sababu mimi mtu ambaye nawasiliana naye, maana mimi najali mwanangu.
Sawa sawa.
Ehe, yule ambaye yuko na mwanangu ndo nampigia simu. Mwambia mtoto akiumwa wewe ni cheki muda wowote.
Sawa sawa. Aise. Kwa hiyo na labda kwa sasa hivi labda unajisikiaje kuhusiana na baba wa mtoto, yani kwa wewe mwenyewe kama binadamu?
Mimi siwezi nikasema najisikia vibaya au najisikia vizuri. Kwa sababu moja, cha kwanza ambacho nilikuwa sijafikiria ni kuzaa, kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Na kitu kingine mimi kwenye maisha yangu nilikuwa nafikiria, nilikuwa sipendi nizae mtoto huyu ni baba mwingine na huyu ni baba mwingine. Na ndo kitu mpaka hadi sasa hivi kilini, yani nakifikiriaga sana. Nikiondoka aidha naenda kuishi na mwanaume. Je, haitakuja kutokana, aidha unaweza ukakuta unazaa mtoto na huyu, aidha ana uwezo, yule hana uwezo. Na zenyewe zinakuwa changamoto kwa watoto. Kwa mfano, yani inakuja kama kwangu mimi, kitu ambacho kilinikuta na sitaki mwanangu kimkute, na ndo ninachokiona lazima kitakuja kutokea, kwa sababu mimi nimezaliwa kwetu, niseme kama baba tofauti, na ndo kimekuja kutokea kitu hicho, natokea kama kutengana, niseme kama natengwa na ndugu zangu. Kwa sababu wewe huwezi ukawa na ndugu yako ambaye umezaliwa naye tumbo moja, alafu ukaja ukamtamkia maneno kwamba sijawahi kuzaliwa na wewe na sikujui na katafute wazazi wako. Huwezi ukasema hivyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaniumiza mpaka hadi sasa hivi, kitu ambacho nimekutana nacho na sitaki mwanangu kimpate. Kwa ndio hivyo nafikiriaga sana. Sio kusema wanaume wanakosa. Hata sababu ukisema mimi nataka kuishi na mwanaume unampata, lakini hilo wazo ndo nafikiria. Aidha umepata mwanaume hana uwezo, kule mwingine babake ana uwezo. Kwa hiyo inakuja inatokea kama changamoto, yeye anasomea Kayumba, mwingine anasomea huko. Ndo maana najitahidi sana na namuomba Mungu Ili aidha hata nikipata kidogo niweze kuwalizisha wanangu ambao nitakaowapata baadaye. Ndio kitu ambacho najitahidi sana kumuomba Mungu. Hata nikisema nimepata mwanaume niwe najua nina kazi na nilipa. Hata nikizaa mtoto naweza nikamjengea maisha fulani hivyo.